Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
That's
Namwona Baba Ali ni midfielder wetu wa
Bali alikuwa ni mchezaji mzuri sana
I understand.
1978 mpaka 1991, ilikuwa the top ndiyo midfielder
He is very supportive to youth. Yeah.
mpaka saa hii.
kutoka bara mpaka saa hii hataki. Namwambia wacha kucheza boli, asema mpaka maguu yatoke, mimi nitaendelea.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Naam, barabara kabisa, wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice. Mapema leo hii uongozi wa timu ya taifa ya Zanzibar hapa UK uliwasili katika viunga vya msikiti huu Al-Nur, ambao ni zaidi ya msikiti, ni sehemu ya jumuiya, sehemu ambayo kwamba ni makutano makubwa ya watu wa jamii ya Waswahili hasa hasa wa Zanzibar hukutana hapa kwa kawaida, sio siku ya Ijumaa tu. Na kombe hili limeletwa kama unavyoona hapa ili kupata baraka za wenyeji na watu wote ambao kwamba hawakubahatika kwa njia moja au nyingine kuhudhuria katika mechi ile iliyofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Mwari huyo ndio amewekwa hapo juu ya meza, na wazee, watu wazima, vijana, watoto, viongozi wa jumuiya wanapita hapa kutoa baraka zao. Hapo ni kama mnavyomuona huyo hapo ni mwenyekiti wa incubator Bwana Faruk Mazee akiwa ameshikilia kombe hilo, na mwenzake hapa mmoja katika wazee na wadau wakubwa sana wa michezo hapa jijini London. Wao wapo hapa nao wakitoa sapoti yao. Kama mnavyoona watu mbalimbali wanazidi kujitokeza kutoa pongezi na kushangilia ushindi huu wa timu ya taifa ya Zanzibar. Huyu hapa ni Baba Ali. Baba Ali ni kiongozi wa dini katika maeneo haya ya London, lakini pia ni mtu ambaye kwamba amekuwa mstari wa mbele sana katika kuunga mkono juhudi za vijana katika masuala ya michezo, utamaduni na maendeleo kwa jumla. Ni sheikh ambaye kwamba taaluma yake ya dini inamfanya zaidi kuwa karibu na watu wa rika zote na wa shughuli zote. Kwa kweli ni mtu mmoja ambaye anajitahidi sana. Huyo hapo ni Bwana Ali Mmanga ambaye kwa mujibu wa taarifa tulizonazo alikuwa miongoni mwa wachezaji machachari sana wa timu ya taifa ya Zanzibar huko miaka ya 1982. Yeye alikuwa anachezea mpira katika timu ya taifa ya Zanzibar akiwa ni mmoja katika wachezaji muhimu sana wa wakati huo. Hapa kuna Bwana Bauba ambaye ni mlezi wa jamii yetu hapa akishirikiana na Bwana Omar. Bwana Omar hapa, wote hawa ni wahudumu wa msikiti wa Nur ambao wamekuwa wanajitolea, lakini pia ni watu ambao kwamba wana mapenzi makubwa na jamii yao, nao wapo hapa kutoa baraka zao za kikombe. Wageni wetu hawa wengine kutoka Tanzania wamewasili hapa nao pia. Kijana huyu ametoka Tanzania na amefika hapa Barking leo kwa bahati, naye amefika hapa kutoa baraka zake kwa kushikilia kikombe hiki. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, kusema kweli. Vijana hao kama unavyowaona hapa, bila shaka unawaona hawa watu Mambos ambao kwamba mara nyingi wanafanya kazi hapa katika eneo la Al-Nur kwa kuuza bidhaa za vyakula vyenye asili ya Zanzibar, Tanzania na pwani ya Afrika Mashariki. Vijana hawa wamekuwa pia ni chachu kubwa katika kuleta maendeleo na kusaidia watu kwa kupata mahitaji yote yale ya vyakula vya nyumbani vile ambavyo kwamba watu wanavipenda. Hawa ni Mambo's Barbecue, nao wamejitokeza hapa kwa wingi, na ni kawaida mara nyingi huwa na wao ni muhimu sana katika kushiriki masuala haya. Hapa na wao wamefika kushikilia kikombe hiki na kutoa baraka zao katika jambo hili. Kwa kweli ilikuwa ni jambo la kufurahisha kabisa, jambo la kufurahisha sana. Kwa kumalizia tu, hebu tumsikilize Bwana Abdulaziz baada ya kuonesha kombe hili katika jumuiya hii ya makutano ya Waswahili hapa Barking, ni kipi kinafuata, ni hatua gani inafuata juu ya sherehe hii? Naye Bwana Abdulaziz atatueleza zaidi. Bwana Abdulaziz, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Abdulaziz, tuko hapa misikiti yetu ya Barking, tumekuja kusala Ijumaa hapa. Alhamdulillah, tunawaona jamaa zetu community yote, tumeletea kikombe, wamefurahi, na inshallah next, Mungu akipenda, tunataka kwenda kwa balozi Jumatatu au Jumanne, Mungu akipenda inshallah. Haya, tunawaomba watu wote wanatokeleze kwa wingi, Mungu akipenda inshallah.
Kwa wingi.
Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.